Tangu alipokuwa anaomba kula, yako mambo aliyaonyesha hadharani ya kwamba yeye hayapendi wala hawezi kuwa sehemu yake, wala hatahakikisha ya kwamba mtakapomwamini na kumpa nafasi ya kuongoza nchi anayapigania na kuyaondoa ndani ya taifa letu. Mambo hayo mojawapo ikiwa ni madawa ya kulevya. Lakini wakati anaongea na wananchi kupitia Bunge la Jamhuri alipokuwa analizindua pale Dodoma, napo alisema pia habari ya madawa ya kulevya. Lakini na juzi wakati anamwapisha CDF, mkuu wetu mpya wa majeshi, aliongea na kuonyesha kwa dhati kabisa namna gani ambavyo hapendezwi na madawa ya kulevya. Na hakuishia kuongea tu, akaelekeza vyombo vyote, akawaomba na wananchi kushiriki ili hatimaye tuweze kujenga taifa lenye usawa, taifa lenye nguvu kazi, taifa lenye uchumi wa kati, na siku moja kufika kuwa na uchumi wa kuongoza kama ambavyo tunaambiwa ndugu zetu ambao wana uchumi mkubwa kuliko nchi zetu. Itakumbukwa kuwa mkoa ulianza kutekeleza maelekezo ya rais wetu, yale ambayo yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, yale ambayo aliyatoa wakati anahutubia Bunge, tukaanza kuyafanyia kazi. Na wengi wanaweza wasifahamu, lakini tulianza kwa kupita katika maeneo na mitaa mbalimbali na kujionea namna gani ambavyo tatizo hili limekuwa na madhara makubwa na kuona kwa jinsi gani ambavyo watu wengi wameathirika na madawa ya kulevya. Sambamba na hivyo, wakati tunafanya kampeni yetu ya damu mpya, nyinyi mtakuwa mashahidi, baadhi ya waandishi tulioambatana wote tuliona umuhimu pia wa kutembelea kituo kimoja ambacho kiko pale Kigamboni, na tukaona namna gani ambavyo vijana wameumia. Na mmoja ya mtu aliyekuja mbele yetu akatuonyesha jinsi gani tumbo lake limepasuka. Alifanyiwa operation baada ya vidonge kupasuka ndani ya tumbo lake, na yeye akiwa ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania waliokuwa wanasafirisha madawa kutoa hapa kupeleka kwenye nchi zingine. Mambo haya yote ndio yaliyotufikisha kwenye hatua ya kuamua kuanza operation ya kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa huru. Na siku ile wakati nasema hapa, nilisema lengo letu sio idadi ya watu tutakao wakamata. Lengo letu ni kwa kiwango gani Dar es Salaam tumefanikiwa kuitoa mikononi mwa madawa ya kulevya. Hiyo ndio shauku ya mkoa wetu, na imani ndio shauku ya wananchi wengi wanaoishi katika mkoa huu, na imani ndio shauku ya viongozi wetu wa dini, na ndio na imani ni shauku ya watu wote wanaozingatia misingi ya maadili na hasa utawala wa sheria. Tulianza kwa kuwataja baadhi ya watu, tukawataka wafike kituo cha polisi, na wakati tunawataja ilikuwa tayari tumeshakamata baadhi ya watu ambao kutokana na taarifa tunazozipata tuliamua kuingia sisi wenyewe mtaani na kushuhudia ya kwamba kweli hili tatizo lipo na taarifa tulizokuwa tumepewa zilikuwa taarifa sahihi. Kama mnavyofahamu, kuna watu niliwataka nikutane nao kituo cha polisi Central pale kwa Kamishna Silo, na waliweza kufika. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kukamatwa na kuitwa. Mkuu wa mkoa ana nafasi ya kumuita mtu yoyote, na kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ana nafasi pia ya kuagiza vyombo vyake pale atakapojiridhisha ya kwamba kuna moja, mbili, tatu haijafanyika sawa, hiki zikachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Unapoitwa na mkuu wa mkoa, unapewa haki yako ya msingi ya kusikilizwa. Hilo lazima ulifahamu, kwa sababu kuna mambo yanatoka mtaani, kuna watu wanatoa taarifa mtaani, wanafikisha katika vyombo husika. Sasa nafasi ya kwangu ya kwanza ni kupata fursa ya wewe kukusikiliza. Na kampeni hii ya madawa ya kulevya sio kampeni inayotakiwa kwenda kimya kimya. Watu wanasema bwana, unajua hii kitu mngeifanya kimya kimya. Hapana. Kwa sababu tumeshafanya kimya kimya kwa miaka mingi, lakini bado tatizo limeendelea kuwa kubwa zaidi kuliko ambavyo tuliweza kufikiria. Na kimya kimya hii unaweza kumkamata mtu na madawa, lakini akawajengea hoja wenzake ya kwamba amesingiziwa au kesi nyingine kabisa. Tunataka hata mtoto wa shule ya msingi aelewe madawa ya kulevya ni hatari kwa afya yake. Tunataka hata mtu mzima aelewe ya kwamba madawa ya kulevya ni hatari kwa afya yake, na pia awabaini na kuwafahamu wauza madawa ya kulevya na kujua hao ni adui wa maisha yake, ni adui wa taifa letu na uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Kwa waliofika nilipata nafasi ya kuwahoji mimi mwenyewe nikiwa Kamishna Sirro. Ninaomba niwashukuru sana baadhi yao kwa uaminifu wao, akiwemo na TID, kwa kukiri ya kwamba ninatumia na kwa kukiri ya kwamba ninafahamu namna nilivyoingia, na hatimaye kutusaidia na kutuomba tumsaidie aweze kuacha kutumia madawa haya ya kulevya. Nawapongeza kwa sababu walitambua ya kwamba serikali ya awamu ya tano haina nia ya kumwangamiza kijana yeyote yule ambaye aliingia kwa namna moja au nyingine, lakini anashindwa kutoka. Lakini sheria ipo ya kumshughulikia aliyemwingiza, na yeye ni sehemu ya kutupa taarifa wapi ambako kampeni hii ya kuwaingiza watu kwenye madawa ya kulevya inafanyika. Lakini sambamba na hilo, baadhi yao ilibainika mpaka hata familia zao zishaamua kuwatenga. Mama yangu mpendwa mmoja, sitataja jina lake, yeye alifika hatua ya kusema nilishamchukua mwanangu mpaka kumpeleka kwenye kisomo ili angalau akisomewa ataacha, lakini bado yuko kwenye hali hii ya kuendelea kutumia madawa ya kulevya. Na kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nisaidie kama kuna njia yoyote ile ya kumsaidia mtoto wangu akarejea kwenye maisha yake ya kawaida. Ndugu zangu, nasema haya kwa sababu binafsi kama kijana nina maumivu makali sana ninapopita mtaani na kuwakuta mateja wengi ambao wamezalishwa na watu wenye uchu wa utajiri wa haraka pasipo kuzingatia maadili ya utumishi au maadili ya Kitanzania au sheria tulizokuwa nazo. Wao wanaiona pesa ni ya maana sana kuliko thamani ya uhai wa mtu na afya yake. Lakini sambamba na hilo, ni ukweli usiopingika, mama zetu wanahangaika sana. Wengine wapo wanaouza ndizi ili sisi twende shule, wengine wapo wanaouza samaki ili sisi tusome. Wanawekeza kwenye maisha yetu, wanawekeza kwenye kazi zetu, wakiamini iko siku moja na sisi tutarejea kuwapa faraja ya maisha yao. Lakini mwisho wa siku madawa haya ya kulevya yanapoteza matumaini ya wazazi wetu. Haishii hapo tu, hata wewe mwenyewe wako watu mnawafahamu kama kina Chidi Benz, alikuwa anajulikana kama sauti ya mamlaka, lakini sasa hivi ukimpa microphone husikii tena mamlaka aliyokuwa nayo. Ameshapoteza nguvu kazi, taifa linapoteza, ndoto yake inakufa. Lakini mbaya zaidi, unakuwa ni mzigo kwa taifa, sababu lazima mtabaki kuhangaika. Ukisoma ile sheria ya madawa ya kulevya, mnalazimika kuhangaika kuwahudumia watu ambao aidha waliingia kwa kujua ama waliingia kwa kutokujua. Tunao wajibu wa kuwaelimisha na kuwasihi waondokane na kampeni ya kuendelea kutumia madawa, badala yake wajiunge kwenye timu yetu ya kuyapiga vita madawa ya kulevya. Sambamba na hilo, naishukuru mahakama imefanya kazi yake, najua bado kuna kesi zinaendelea, lakini nawashukuru sana polisi chini ya Kamishna Sirro. Nashukuru na vyombo vingine vyote ambavyo vinaendelea kuifanya hii kazi usiku na mchana. Kuna watu hawalali wakihangaika kulinda uhai wa taifa hili. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama silindi tu kwa mtutu wa bunduki, hata fikra zangu lazima ziweze kuwalinda wananchi nao waongoza, ili kuwatahadharisha kwenye mambo ambayo yanaweza kuleta hatari katika maisha yao, lakini hatari katika taifa letu. Naendelea kuwashukuru na nawataka waendelee kuwa na moyo huo huo na wala wasivunjike moyo, kwa sababu kazi yao kama hatuwezi kuitambua hapa, iko siku moja pahala tutaitambua. Hata wale ambao watatoka kwenye mazingira hayo, ambao wengi wao niliongea nao mara mwisho nikutana nao mahabusu, ilikuwa around kwenye saa 8, tukakaa nao wote wale waliokuwa wamekamatwa mpaka kwenye saa 9 saa 10, na wote walikiri kuniambia, mheshimiwa, tuko tayari kurejea mtaani na kuhakikisha tumekuwa mabalozi wema wa kuwatoa vijana wenzetu kwenye matumizi ya madawa kulevya. Ndio shauku ya serikali ya awamu ya tano, ndio shauku ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ya kuhakikisha hakuna hata mtoto mmoja anayeangamia katika matumizi ya madawa ya kulevya. Nafahamu nini kimefanyika mahakamani. Wengine watakuwa chini ya uangalizi wa polisi miaka 3, wengine watakuwa chini ya uangalizi miaka 2, wengine mwaka mmoja. Na hapo kuangalia mwenendo yao, kama nyumbani walishindwa, basi ajue ya kwamba amri iliyotolewa na hukumu aliyopewa atakuwa chini ya usimamizi wa kituo cha polisi cha kati, kwa maana nyingine Central pale kwa Kamishna Sirro, na kila mara watakuwa wanaendelea kuangalia mwenendo wake ili atakapofanikiwa basi na sisi itakuwa ni faraja yetu kubwa kuona wamerejea katika mazingira hayo. Ndugu zangu, huu ulikuwa ni utangulizi. Tumemaliza awamu ya kwanza. Sasa leo tunaingia awamu ya pili. Awamu ya pili itakuwa sio rahisi kidogo, itakuwa ngumu kidogo. Inahitaji watu wenye vifua vikubwa, watu wanaomtazama Mungu kwanza.
watu wanaomtanguliza Mungu kama ambavyo rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli amesema, watu ambao wana hofu ya Mungu, watu ambao wanamwamini Mungu katika kila wanachokifanya, watu ambao hawatazami maslahi yao binafsi, bali wanatazama kutimiza kusudi la Mungu katika nafasi ambazo wamepewa. Kwa awamu hii ya pili, narudia tena, itakuwa sio nyepesi, itakuwa na mawimbi mengi, lakini lazima kapteni aliye mzuri afikishe meli yake ng'ambo ya pili. Ukiishia njiani, maanake unapoteza sifa ya kuwa kapteni mzuri. Na mimi na imani kabisa chini ya usimamizi wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenye hofu ya Mungu, asiyekuwa na chembe ya unafiki ndani ya moyo wake, lazima ataifikisha meli yetu Tanzania sehemu salama, na madawa ya kulevya itakuwa ni historia iliyoishia katika serikali ya awamu ya tano, na Mungu atakapomwezesha atakayekuja awamu ya sita atamkabidhi Tanzania iliyo huru na haijashikwa na madawa ya kulevya. Ndugu zangu, safari hii au awamu hii ya pili tunaianza leo, na tunaianza tukiwa tumekamilika. Niwaeleze tu, ziko njia nyingi sana za kuingiza madawa ya kulevya ndani ya mkoa wetu. Ni vyema wauza madawa wakajua Makonda na timu yake wanazifahamu. Na mimi mwenyewe nimekuwa operation usiku na mchana. Nakumbuka kama nimelala basi yatakuwa hayazidi masaa mawili. Masaa yote hatulali. Tunataka kuhakikisha Dar es Salaam iko mikono salama. Ukirudi kwenye historia, ilikuwa inaitwa Mzizima. Na yuko sultani mmoja alikuja katika mwaka 1885 mpaka 86 akaona sababu ya kulipa jina la Dar es Salaam, maanake ni sehemu ya amani, land of peace. Tunataka iwepo na iendelee kuwepo kama ambavyo waliotutangulia walikusudia. Namna za kuingiza madawa leo nitasema chache tu. Ya kwanza, duniani kote imegundulika kwa utafiti wangu mdogo ya kwamba iko sehemu ambako watu wanaingiza madawa kirahisi sana, nayo wanaisema ni Dar es Salaam. Watu wananunua dawa kutoka Pakistani, wakitoka wanakuja moja kwa moja na meli, na watu wanachokifanya, meli inapakia mzigo. Meli ikishapakia mzigo, wanachukua boti zao, wanachukua madawa ya kulevya, wanaingiza kwenye mifuko kama ya sukari, alafu wanapakia kwenye mapipa, na mapipa yale wanayasiri, wanakuja kuyaingiza kwenye meli. Meli itakapokuja ikikaribia kwenye bandari zetu, yako maeneo matatu ambayo wanayatupa mapipa hayo. Eneo la kwanza ni Zanzibar, eneo la pili ni Bagamoyo, na eneo la tatu ni Tanga. Wanatupa huo mzigo ukiwa umefungwa pamoja na GPRS. Wakishakuja kwenye bandari zetu, wanakuja wakiwa hawana chochote kile, hawana madawa yote ya kulevya. Na wakifika wanapakua mizigo yao kama kawaida, kama ni makontena, kama ni nini, wanapakua. Then timu iliyokubaliana na hao wahusika wanaenda moja kwa moja wakiwa na boti zao, wakiwa na mashine zao kwa ajili ya kudetect GPRS zilizofungwa pamoja na yale mapipa yaliyotupwa ndani ya bahari. Wanayaopoa kama kawaida, wanachukua mapipa yao kwa sababu ile inamsaidia kama GPRS inamdirect wapi aelekee. Kwa hiyo mpaka atakapofika, ukisikia tan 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 tan, inanasa pale, wanapiga vifaa vyao, wananyanyua yale mapipa, wanafumua, wanatoa madawa yao ya kulevya, wanayaingiza. Baadaye wanafanya kupaki vizuri, wanapita kwenda mpaka Mtwara. Wakifika Mtwara, wanakula ile cross ya kwenda upande wa pili, hao wanaingia mpaka South Africa. Hiyo ni njia mojawapo inayotumika kusafirisha madawa ya kulevya. Njia ya pili wanaotumia ni njia ya magari. Mtu ananunua magari Japani, lakini magari haya hatoki Japani moja kwa moja kuja Tanzania. Anatoka Japani anarudi Bombay, India, au anaenda Karachi kule Pakistani. Sasa swali unajiuliza, ukiangalia kwenye ramani huwezi kutoka pointi hii hapa unakuja pointi hii, unalazimisha tena kwenda pointi nyingine ya huku juu au unashuka huku chini. Si mnaelewa vizuri? Na sehemu zingine kama kule, hiyo ni sehemu ya bara Asia, kwa sababu India pamoja na Pakistani ndio kuna sehemu zingine Wana mchezo wa namna hiyo. Lakini sehemu nyingine ni ile ya upande wa Marekani kule, wanasema Amerika kule kuna Ecuador, kuna Colombia kule, kuna Brazil, kuna nini, wako kule nao ndio mchezo wanaocheza. Kwa hiyo wakinunua, hata wanaonunua magari, ananunua magari, anafungua, kuna baadhi ya sehemu wanaweka madawa, kwa sababu hawawekei Japani, inabidi waende kwenye hizi sehemu zingine ambazo nimezisema ili wakaweke huo mzigo, then ndio wanakuja. Kwa hiyo ukiangalia katika ruti utaiona ni ruti moja kubwa na ndefu sana, lakini ukichunguza hapa ndio utakuta wako na magodauni yao ya kuhifadhi magari mengi tu, lakini ndani yake hata ukienda pale wataona sehemu fulani wana bei nzuri sana za magari, sehemu fulani bei iko chini sana. Sina maana ya kwamba wote wanaouza bei ya chini wanafanya biashara madawa kulevya, lakini ni moja ya mbinu inayotumika na watu wanaosafirisha. Eneo jingine la tatu, watu wanafanya biashara kwenye meli za mafuta, meli ambazo zinakuja na mafuta. Sisi hapa kazi yetu kubwa ni kuangalia tu mafuta, kama mafuta na viwango na kila kitu kimezingatiwa. Tukishamaliza kuangalia, wanaendelea. Hasa huo wanatumia huo mfumo pia kwa ajili ya kusafirisha. Sehemu zingine kuna watu wanachukua wana sehemu zao za kupaki boti zao, hawaingiliwi na mtu, neno lake anapaki ni ya kwake. Kwa hiyo anachokifanya anaenda moja kwa moja kuchukua mzigo, anakuja kuingiza kwenye boti ya parking area ya kwake. Akishamaliza pale anapakua mzigo, anasafirisha. Eneo jingine, namna wanavyotoa madawa hapa, na yuko mama mmoja hapa mtamuona, yeye kazi yake ni kusafirisha watoto wa kike, na yeye anaenda moja kwa moja China akisema anaenda kununua bidhaa, lakini kuna watoto wanaowasafirisha, dada zetu hao wenye umri wa kati, wanapewa madawa, na wakishapewa yale madawa wakisafiri nayo wanapewa na dola 5,000, kwa sababu kuingia China lazima uonyeshe una shilingi ngapi ya kuanzia, kama unakuja kuwekeza, kuja kufanya biashara. Kwa hiyo minimum amount wameweka dola 5,000. Kwa akiingia pale anatakiwa kuwa na hiyo. Akishaonyesha dola 5,000, akifanikiwa kuingiza mzigo ewala, analipwa yeye dola 7,000. Kwa hiyo malipo yao inacheza kwenye hicho kiwango. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo mtapata picha. Na huyu mama anayemsema hapa ana duka lake moja kubwa Sinza pale, ana duka lake jingine liko Tanga pale, lakini mpata nafasi nzuri pia kuchunguza katika kile kampuni aliyokuwa anatumia kwenda kukata tiketi. Kila akienda kukata tiketi alikuwa halipi keshi, kwa sababu hawa watoto wanaowafungashia madawa ya kulevya ni kama vile anawapa jukumu la kubeba ili wakikamatwa wateketee wao. Na hivi tunavyoongea wako watoto wa kike wawili wako jela kule China, wakiwa ni sehemu ya watu waliowasafirisha yeye, na ameshawatelekeza na hana habari ya kuhangaika nao. Kwa ndugu zangu, vita hii ya madawa ya kulevya sio vita nyepesi. Ni vita ngumu endapo sisi wana Dar es Salaam wote tutaamua kukaa pembeni na kuwa wasemaji, watazamaji na watu wa kujadili. Haijalishi ni njia gani imetumika, lakini ninachokitafuta mimi hapa ni namna gani tumeondoa tatizo la madawa ya kulevya. Hilo ni wito wangu, na ndio maana ukisoma kwenye sheria ya huduma za habari iliyosainiwa hivi karibuni na Mheshimiwa wetu Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, sheria ya mwaka 2016, ukienda kwenye kile kipengele cha 7 kipengele kidogo B4 inaongelea umuhimu wa vyombo vya habari pale ambapo kunapokuwa na ajenda ya nchi. Nchi ama serikali inahitaji kupambana na jambo fulani, inawasihi na nyinyi waandishi wa habari na wamiliki wa vyombo vya habari, aidha kwenye magazeti, aidha kwenye redio ama kwenye TV, hata kwenye blogs, kuunga mkono kampeni ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa mujibu wa sheria hiyo 2016 kile kipengele cha 7 B4 ya kwamba na nyinyi mwe sehemu ya kuhakikisha tunapambana na madawa ya kulevya. Tukibaki kuanza kuvutana vutana, manake tutapoteza lengo la msingi la kuwaokoa watoto, ndugu zetu, jamaa zetu. Sambamba na hilo, nitoe wito tu. Inawezekana kabisa akaguswa ndugu yako, inawezekana kabisa akaguswa mpenzi wako, inawezekana kabisa akaguswa mmeo, baba, babu, lakini ni wakati wa kufunga mkanda. Asiyekuwa na mkanda anasemaga siku zote, funga hata kamba ili Dar es Salaam iweze kupona. Mimi nawahakikishia mkuu wenu wa mkoa, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe katika kampeni ya kutokomeza madawa ya kulevya. Eza uwe na jina kubwa, uwe na jina dogo, endapo taarifa zetu tutaziona zinatupa mashaka, tutakuita. Na tukishakuita, tukikuhoji, tukabaini ya kwamba kuna jambo lipo linahitaji uchunguzi zaidi, vyombo vya dola vitaendelea kufanya kazi. Tukikuona kwamba huna hatia yoyote ile, tutakuacha, utaendelea na majukumu yako. Na wakati mwingine tunakupa ile haki ya kukusikiliza Ili na wewe usiendelee kutuhumiwa kwa tuhuma ambazo huna. Itakuwa jambo jema kama umetuhumiwa alafu ukitoka kwa mkuu wa mkoa unaambia sasa nilienda, hakuna kilichofanyika, wamejiridhisha kwamba sina kitu. Kwa hiyo wewe unayesema unanipiga majungu. Na wewe tunakuongezea imani na ujasiri wa kusimamia kile ambacho unakifahamu. Sasa kuna watu hapa nahitaji kukutana nao Ijumaa. Kuna watu nahitaji kukutana nao Ijumaa pale Central, kama kawaida yetu, kujiridhisha na kuona namna gani mambo yanakwenda. Lakini kuna wengine wako China, kuna wengine wako South Africa, kuna wengine wamejificha, lakini ni wakazi wa hapa Dar es Salaam na wenyewe wako kwenye orodha yangu, na nimeshaelekeza watu wa airport watakapotua kwenye viwanja vyetu vya ndege wawasogeze moja kwa moja hapa Central kwa ndugu yetu Kamishna Sirro, na mimi nitakuwepo hapo. Wakiona ni vyema kuwahi tutashukuru, lakini wakigomea huko pia tutafanya utaratibu. Naamini serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli imedhamiria kwa dhati kutokomeza madawa ya kulevya, tutawafuata. Ziko njia nyingi na yako mawasiliano mengi, na ndugu zangu walioko kwenye wizara za mambo ya nje wanapambana na hii swala la madawa ya kulevya, na ndugu zangu walioko, kaka yangu Mwigulu yuko wizara ya mambo ya ndani, wanapambana, vyombo vyote vinapambana, na imani kabisa wale wengine watakao kuwa wamejificha ficha pahala tutawatafuta na tutawapata. Sasa listi hapa iko kubwa kidogo, sio rahisi kusoma mmoja mmoja, lakini katika yale maeneo niliyoeleza mnaweza mkapata picha. Na nyinyi ndugu zangu waandishi msiogope. Na watu wengi wanasema oh, vita hii ngumu sana, hii Makonda peke yake hii haiwezi. Lakini mimi naamini vita hii si ngumu. Tumewapa sana nguvu wauaji hawa na wauzaji wa madawa ya kulevya, tukajijengea hofu, tukaacha kuwagusa na kuwaona hawagusiki, na matokeo yake huku tunateketea sisi. Sisi ni wengi kuliko wao. Nia yao si njema kwa taifa letu na mkoa wetu, lakini nia ya Mungu na rais wetu Magufuli ni njema kwa taifa letu. Tukiamua kuhamia upande wa haki huu wa kumuunga mkono Dr. John Joseph Pombe Magufuli kutokomeza madawa ya kulevya, hakika tutafanikiwa sana. Na nitaka tu niseme ninawashukuru sana wenye viti wa mitaa. Nafikiri mmeona, na ndugu zangu wa Jambo Leo nawapongeza sana. Wameanza kuleta majina ya watu walioko kwenye mitaa yao ambao wana wasiwasi nao. Na naomba wenye viti wangu wa mitaa yote 567 katika mkoa wa Dar es Salaam, msichoke, endeleeni kutoa taarifa ndani ya hizi siku 10 tuweze kuanza mchakato wa awamu ya tatu. Sasa huo tutapita nyumba kwa nyumba, kila nyumba inayohisiwa inafanya hii biashara, tutakuja kwako na tutafanya yale ambayo tunategemea kuyafanya. Na bahati nzuri wengine hata kwenye nyumba zao tunajua wana nyumba zao wameweka vigae, lakini ukiingia ndani unakuta kuna madawa, na vitengo vyetu vya intelijensia vinafanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunakamilisha. Kwa hiyo nawashukuru sana wenye viti wa mitaa. Nawashukuru pia wazazi, wameshaanza kumiminika hapa penye ofisini Central kule kutoa taarifa juu ya watoto wao. Kwa kweli mwitikio huu unatupa hamasa sisi viongozi na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kwamba vita hii tukiendelea kuwa na moyo huu tutashinda. Lakini la pili, tukishindwa, hajashindwa Makonda wala hajashindwa Magufuli, tumeshindwa sote. Sababu kuna watu wengine wamekaa tu, hawezi, hawezi. Iko siku moja utapambana kutafuta mali usiku na mchana ili umpeleke mwanao katika shule nzuri, na mwanao atarudi akiwa teja. Moyo wako utaumia. Wakati ulikuwa na nafasi ya kuunga mkono juhudi na mapambano haya ya Rais Magufuli kuhakikisha tumemwokoa mtoto wako wa leo, tumemwokoa mjukuu wako na tumepunguza tatizo ama kuliondoa kabisa la madawa ya kulevya. Lakini nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana viongozi wa dini sana. Najua viko vikundi mbalimbali vinaendelea kufanya maombi. Mashehe wanaendelea kufanya maombi, waumini wa Kikristo wanaendelea kufanya maombi, watu mbalimbali wamejitolea, wengine wanapiga simu wanasema tuko pamoja na wewe, wengine wameingia kwenye mfungo, wengine wametengeneza vikundi vya kukutana. Yote hii ni kuhakikisha kwamba hatukatishani tamaa, tunaungana kama mkoa, tunaungana kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha tumetokomeza madawa ya kulevya. Kushindwa kwa vita hii ya madawa ya kulevya sio kushindwa kwa mtu mmoja, tutakuwa tumeshindwa sisi sote, na wakati huo watoto wetu watakuwa wameumia. Majina yafuatayo tukutana nao Sento siku ya Ijumaa saa 5 pale, tupige pige maneno yetu pale, tuone tunajengaje mkoa wetu na kuweza kutokomeza madawa haya ya kulevya. Sasa karatasi mtaipata, nafikiri tutaipiga kopi Nina majina leo 65. Juzi kwa majina kama 10 na ngapi sijui yale. Leo tuko na majina 67. 65. Niliwaambia utasikia mtikisiko kidogo, lakini wewe usidondoshe kamera yako. Lazima uwe sehemu ya mpambanaji ili tuhakikisha ya kwamba na hawa wako wanaotuhumiwa ya kwamba wanafanya biashara, wako wanaosemekana wanatumia, wako ambao wanasemekana wanazo taarifa za kusaidia kamati yangu ya ulinzi na usalama kufanikisha kupata mtandao mzima wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni namna moja au nyingine tumeona ni vyema tukakutana nao tukapata kuwasikiliza yale ambayo tunaambiwa, tutawauliza, na kama ni kweli watatuambia ni kweli, na kama si kweli watatuambia si kweli. Na pale tutakapojiridhisha ya kwamba hakuna tatizo, basi tutachukua hatua nyingine ya kuendelea kusonga mbele. Pale ambapo kuna tatizo pia tutapata hatua zingine. Ndio maana tuliwaita wale ndugu zetu wa Cuba, tukawaita wale ndugu zetu wa Element, tukawaita pia na wale ndugu zetu wa Georgian Dragon, nao walifika, tukawahoji na kuna maelekezo maalum tuliyowapa. Na kwa kweli wewe unayefanya biashara alafu ndani ya biashara yako kukawepo na watu wengine wanafanya biashara ya madawa ya kulevya na wewe ukawa umekaa kimya, utaratibu unaofuata ni kwamba wewe ndio umeruhusu biashara ya madawa ya kulevya ifanyike kwenye eneo la kwako. Kwa wewe tukikamata unga pale, na wewe ni sehemu mojawapo. Hatua nafikiri mnazifahamu, na rais wetu hataki hata kesi za unga zichelewe, kwa sababu tunavyozidi kuchelewa ndio tunazidi kuwashughulisha watu wengine. Lakini pia tunaendelea kuweka mkakati mmoja imara, kwa sababu wauzaji wa madawa ya kulevya wakikamatwa, hata wakienda mahabusu au wakienda gerezani, kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu wanawapenyezea simu mle ndani, wanaendelea kuwasiliana na watu walioko huku nje, na mwisho wa siku unakuta bado biashara inaendelea huku mtaani kwa maelekezo ya mtu ambaye yuko ndani ya gereza, jambo ambalo halikubaliki. Na nafikiri juzi mmemwona kamishna wa magereza mpya ameapishwa, na moja ya kazi ambayo nimemuomba katika mkoa wangu ni kuhakikisha magereza hizi hazitumiki, kama ni ya Ukonga, kama ni ya hapa wanapaita wapi hapa, kama ni Keko, katika maeneo yote ambayo yako ya magereza, tunataka kuhakikisha kuna ulinzi mzuri na wala hakuna madawa ya kulevya yanayoendelea kufanyiwa biashara na watu walioko kule, kwa sababu hata ni kosa kuwa na simu. Ukiwa na simu umewekwa hata mahabusu ukajidai kujirekodi, nao ni kosa. Watu wakiamua kuchukulia hatua ni hatari pia, na unajikuta unajiongezea dhambi na makosa mengi pasipokuwa na sababu yoyote ile. Ndugu yangu mmiliki wa Slipway, nafikiri Slipway mnaifahamu. Wale wanaokaa Masaki kule, yuko mmiliki wa Slipway pale, namhitaji na yeye ana eneo lake la kupaki boti zake pale, wala hakuna mtu anayeweza kumbuguzi. Kwa tutajadiliana kuona hapa tunafanyaje, kama boti hizo ni sehemu au si sehemu, na kama si sehemu wanasaidiaje. Haya, kuna mmiliki au wale wanaofanya wenye club ile inaitwa Yacht Club, nafikiri mnaifahamu, na miboti pale ipo ya kutosha tu. Kuna ndugu yangu mwingine ni MMI Wine, anaitwa Saleh, iko pale kati ya, nafikiri uko karibu karibu na Element pale. Element unakuja kama kuja Jackies pale, mkono wa kulia au wa kushoto, inategemea na upande gani unatokea. Lakini kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Mwinyi Machapta. Mwinyi Machapta huyu ana duka lake moja hapa Kinondoni hapa la nguo nguo, lakini kwa uchunguzi wangu ana saluni yake nyingine iko China pale, inajulikana kama Machapta, lakini sasa hivi yuko nchi moja anapambana kurudi China, lakini naye namhitaji. Ni miongoni mwa watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa wanaosadikika kuwa ni wafanyabiashara wakubwa wa madawa ya kulevya. Kuna dada yangu mmoja anaitwa Rozi. Rozi huyu yuko China, lakini makazi yake ameamua kuyafanyia Ghana. China naenda tu kwa ajili ya hizi, na ana mtandao mpana sana hapa Dar es Salaam wa kusambaza huu mzigo wake. Mzee wangu mmoja anaitwa Kiboko, huyu anaishi Mbezi ya chini. Huyu naye ni miongoni mwa watu ambao inasadikika mtandao wake ni mkubwa.
Sema nasadikika maana yake muamini, nazo taarifa zangu kupitia eza wale tuliowakamata au wengine wanaweza kututaarifu kiufasaha, na kila anayekuja naomba niwahakikishie tu, kila tunayemuita tunamfahamu kuliko anavyofikiri. Kazi yake kubwa ni kumsikiliza tu, akitupa ushirikiano ili tuwapambane pamoja kukomesha huu mtandao wa madawa ya kulevya, sisi tutashukuru. Kama ambavyo wengine wametoa ushirikiano na leo hii wako nje, wataendelea kuripoti katika kituo cha polisi. Mmoja alikuwa anauliza sasa wameshtakiwa kwa kosa gani? Sasa wameshakiri na wanataka kuacha na wanaomba serikali wasaidie kuacha. Sasa kinachofuata tu sisi tuwaweke kwenye uangalizi, kwa sababu lengo letu wasiendelee kuwa watumiaji wa nini? Wa madawa ya kulevya. Kuna Mr. Alfidh, yeye anaishi Mbezi Mwisho, Mbezi ya chini ile, sio Mbezi Mwisho. Kuna ndugu yangu mwingine hapa anaitwa jamani, majina yako mengi lakini nitawapatia, mtayapitia, na ningependa hasa nyinyi watu wenye magazeti myachape vizuri, na wengine hao hata adresi zao huwa kidogo zina, anaweza akajiandikisha leo yuko hapa, kesho. Kaka yangu mpendwa mbunge mstaafu Idi Hassan pia naye namhitaji. Mchungaji wangu na kaka yangu naye nahitaji kukutana naye. Nataka jina. Kwani mmemsahau? Haya, nawapatia. Mzee huyu bwana tunahitaji, nafikiri anaweza akatusaidia vitu vingi ili tukaweza kufanikiwa katika haya mapambano yetu ya madawa ya kulevya. Tafuta majina machache ili niwapatie kwa wale watu mnaowafahamu vizuri. Kakangu Mbowe. Mbowe nafikiri mnamfahamu. Alikaile Mbowe, yeye anaishi hapa. Ni mbunge wa Hai, lakini bahati nzuri ni mkazi wa Dar es Salaam. Naye tunahitaji kukutana naye siku ya Ijumaa. Kuna bosi Chizenga yuko Mbezi Beach, kuna Masanga yuko Bunju, kuna Deo Mchanga yuko Kinondoni, kuna Maarifu yuko Tabata, kuna Abedi Mfundo yuko Kigogo, kuna Kiza yuko Mwananyamala, kuna Kitwana yuko Magomeni Kondoa, Hashiri Gongo la Mboto, Halili Mwalabu Kinondoni Studio, Nasoro Selem Mabibo, Huseni Mwalabu. Kuna ndugu yangu pia mzee wa Pambakali pale anaitwa mnawafahamu jamani, lakini mnawafahamu, nitawakabidhi pamoja na ndugu yangu nimesema Mchungaji Gwajima. Mchungaji Gwajima naye nitahitaji kukutana naye, na kaka yangu Yusuph Manji pia nitahitaji kukutana naye. Hussein Pambakali nimeshawaambia. Kuna hao wamiliki pia wa kasino. Hao wamiliki wa kasino nafikiri mnawafahamu wengi, lakini namhitaji mmiliki wa kasino wa Seacliff. Kasino wa Seacliff anazo zile kasino zingine, kwa sababu huku kwingine sitataka kuingia ndani, kwa sababu ziko biashara zinafanyika huku kwenye maklabu, kwenye makasino, kwenye mabaa.
Na ndugu zangu mabaunsa ambao majina yao yote ninayo, sababu nimefanya mwenyewe kazi. Majina ya mabaunsa wote wanaoshughulika na biashara hii ninayo. Siwezi kutaja majina, nitawachosheni tu, lakini wao pia nimeweka utaratibu wa kushughulika nao, sababu unapoingia pale unakutana na hiyo habari. Lakini pia kama nilivyosema kwenye upande wa, sababu nimeeleza maeneo matatu, kuna magari, nimeeleza kwenye biashara zingine za kwenye mameli yale yanayokuja na mizigo, lakini kuna habari nyingine pia ya mameli ya mafuta. Sasa kuna makampuni matatu nahitaji kukutana na wahusika, wapo wakina Ali, wakina nani, wakina Ahmed, wanafahamiana. Lakini makampuni haya ni Tanga Petroleum Limited, lakini pia kuna Nas Haulage Limited wanahusika na mafuta, lakini kuna GBP Tanzania Limited. Kwa hiyo kuna kakaangu mmoja anaitwa Sefu Saudi Bada ambaye ni sehemu ya kampuni hii ya GBP, nao pia siku ya Ijumaa saa 5 tukutane nao pale Central kwa Kamishna Sirro. Tuendelee kuchakata namna ya kujenga mkoa wetu usiokuwa na madawa ya kulevya. Ndugu zangu waandishi wa habari, majina haya naomba yatolewe kopi. Na nimejitahidi kidogo, sikutaka ya chapwe chapwe ile mashine isije ikatugomea gomea. Toleni kopi alafu muweze kupata. Lakini bado niendelee kuwaomba ya kwamba mapambano haya dhidi ya madawa ya kulevya, hakuna mtu wa kumrudisha kiongozi wa serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli nyuma hata siku moja. Na rais wetu lazima aifikishe meli hii salama kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam ikiwa haina madawa ya kulevya. Habari zingine hizi zinasaidia tu kuongeza hamasa ya mapambano haya madawa ya kulevya. Sababu bila kuwa na hizi habari hauwezi kupata nguvu ya kupambana. Lazima uzipate ili ujue unachokipigania ni cha kweli. Lakini nitoe wito kwa wazazi, tuungane na serikali hii. Na serikali hii inafanya kwa nia njema kabisa, ni kwa kuhakikisha kwamba watoto wetu, ndugu zetu wanabaki mikono salama. Lakini tukiacha mapambano haya yakabaki kuwa ni ya rais peke yake, tukaacha kuwa ni mapambano ya polisi peke yake, itakuwa ni jambo ambalo mafanikio yake tutayapata, lakini tutayapata kwa shida. Ila tukiungana wote, nina uhakika tutapata mafanikio makubwa sana. Kwenye zile nyumba ambazo hata nyinyi wananchi mnazitilia shaka ya kwamba inawezekana kabisa kuna biashara inafanyika, inawezekana kabisa hamuelewi nini kinachoendelea. Wako watu wengine wanaishi kwa namna ambavyo hata kipindi cha nyuma nilishawahi kusema, jamani, si vyema kukaa na watu ambao hujui wana shughuli gani katika maeneo yao. Watu wameweka mageti yao, wanajifungia tu, usiku ndio unasikia kuna movement za magari, lakini mchana utafikiri watu hawapo. Hapana, ni wajibu wetu na sisi kutoa taarifa. Hata kwenye magesti bubu, kuna watu wanapokelewa kwenye magesti, lakini hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Wakati mwingine nimeongea hata na ndugu zangu madereva taksi, na tulifanya nao mkutano hapa, na nyewe waandishi wa habari ni mashahidi, ya kwamba kuna wakati mwingine anambeba abiria, mazungumzo anayoyafanya kwenye taksi, kwenye gari yake ile, yanatilia shaka kabisa juu ya usalama wa taifa letu. Ni wajibu wao pia kutoa taarifa. Hapa ofisini kwangu tayari tuna watu ambao ni professional kabisa kwa ajili ya kukusikiliza, na ukitoa taarifa hiyo hakuna mtu mwingine atakayepewa kwamba wewe ndio umetoa hizo taarifa. Na si kazi yetu ni kuchukua zile taarifa na kuzipeleka maabara. Hatuna lengo la kumwonea mtu, hatuna lengo la kutafuta umaarufu. Umaarufu pekee tunaotafuta ni ule wa kutimiza kusudi la Mungu, ili siku moja tukienda mbele za Baba atakayetuita ambapo hatujui saa wala wakati, tutakapoitika tuwe na uhakika wa kuiona ile pepo ambayo kila mmoja ameahidiwa kupitia imani zetu mbalimbali. Zaidi ya yote, ninawatakia kila la heri. Ninaombeni mapambano haya na nyinyi mkayaanzishe kwenye mitandao ya kijamii, muhakikisha kwamba tunawaelimisha watu ili tuondokane na matumizi haya ya madawa ya kulevya na kutoa taarifa kwa serikali iweze kuchukua hatua stahiki kwenye upande wa redio, upande wa TV. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zangu wa gazeti la Nipashe. Leo nimeona niko front page kabisa, ni jambo adimu kidogo, lakini wamefanya kazi yao. Kwa hiyo kwa moyo huo huo waendelee kuipa support mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika mapambano yetu ya madawa ya kulevya. Asanteni sana na nawatakia siku njema. Kuna swali? Haya, twende.
Kidogo yule mama ukumtaja, yani ukumweka yule aliyepeleka watoto wale China.
Yako majina hapa mengi,
Sasa hatutamjua kama ni huyu kwenye lile jina. Tajie jina, jina ndo tutamuhusisha na yeye.
tutakupatia jingine. Naam.
Kwenye orodha hii kuna orodha nyingine itakuja zaidi ya hii.
Hii tumeingia awamu ya pili. Kwa hiyo wewe endelea tu kufuatilia hizi. Awamu ya mwisho ni tangazo Dar es Salaam hatuna madawa ya nini? Ya kulevya.
Mheshimiwa, kuna watu ambao hawakufika kituoni kwenye orodha ya kwanza, labda sijajua ni hatua gani zitachukuliwa dhidi yao.
Hatua zipo kwa sababu moja, kuna wale ambao walishindwa kufika kwa sababu aidha wako nje ya maeneo ya mkoa wetu. Sababu si kwamba taarifa zinapomfikia mtu anakuwepo kwenye eneo husika. Wengine anakuwa yuko mikoani, mwingine labda yuko nje ya nchi. Kwa hiyo wale tunao utaratibu na wengine wameshatoa taarifa ya kwamba watafika, na sisi tunawasubiri, sababu jambo hili sio vita ya siku moja, ni mwendelezo, na tunaamini watakapofika tutaendelea na kuwapasha taarifa. Lakini kuna wale ambao wamekimbia baada ya kusikia majina yao, wamekimbia, na tunaendelea kufuatilia, sababu wengine kama nilivyotangaza hivi wataanza kupaki mabegi yao kukimbia. Tunafahamu na tunaendelea kuwafuatilia pale ambapo tutakapata taarifa zaidi eneo lipi ambapo wamejificha, tutawakamata. Na kitendo cha kukimbia kinatuonyesha kwamba taarifa tulizonazo ni sahihi juu yako. Lakini wako watu wengine wako wamejificha. Unajua kuna kukimbia alafu kujificha. Tunaendelea kuwafuatilia. Kwa kimsingi wote tunaamini tutawapata.
Kuna swala la kutoa taarifa. Kuna watu wengine umesema kuna kitengo ambapo au kuna watu hapa wakija wakiwaambia taarifa zitafika, lakini watu wengine wasingependa, pengine wangependa wakuone wewe mwenyewe wakwambie. Wanaogopa pengine wakiona watu wengine wanaweza wakavujisha, ikaja ikaleta matatizo, lakini wewe mwenyewe kwa sababu uko committed zaidi zaidi, basi ni bora ungetoa nafasi ukaona na wewe mwenyewe ukaambia.
Hiyo tunaifanya. Hata ninapomaliza hapa kuongea niko kwenye operation na mambo yanaendelea tu. Hatujaamua kulala mpaka ile jambo litimie. Lakini kama unavyofahamu, serikali hii na nafasi ya mkuu wa mkoa ni taasisi, sio mtu mmoja. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, manake nina vyombo, na ndio maana tumetafuta vijana wazuri wenye utaalamu zaidi wa kumsikiliza mtu na kujua anachokisema, na kwa sababu pia hatutaki kupokea tu taarifa ambazo kesho na kesho kutwa tukakutaja jina au tukakutuhumu kwamba kumbe ni chuki za mtu binafsi. Lakini tunachotaka ni kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo tutashirikiana. Wakati mimi niko huko mtaani naendelea kuzunguka kufuatilia mambo, basi upande mwingine wako watu wanaendelea kuwapa huduma. Si akaja mtu hapa kutoa taarifa afu amekaa masaa 8 hampati mkuu wa mkoa na kisa ni mpaka mkuu wa mkoa tu. Hapana, tungependa pia tuweze kushirikishana. Tunawajua watu waaminifu na tunaendelea kufanya nao kazi, na hata haya mafanikio nao nasema hata kuna milipuko mingi utaisikia hapa mbeleni hapa ni kwa sababu kuna watu waaminifu. Na nisahau pia niwashukuru sana ndugu zangu walioko South Africa, walioko China, walioko Canada, walioko Marekani, wanaonipigia simu na kunipa taarifa. Kwa hiyo hata wale Watanzania waliojificha kwenye hizo nchi wafahamu taarifa zao kwenye mkoa wangu zinafika.
Mheshimiwa, katika listi ya kwanza tuliona majina na tukaona jina la Wema Sepetu, lakini jana halikuonekana mahakamani. Hakufika.
Ukienda polisi pale watakupa maelezo. Jingine, sababu hilo swali linahusu polisi. Kuna mimi kisha kukabidhi kule, wanaendelea na utaratibu wao. Wakiona unastahili kwenda mahakamani watakupeleka. Wakiona bado wana mambo wanaendelea nayo watafanya. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo ambalo kakangu,
Tumeona baadhi ya viongozi bungeni wakijaribu kulizungumzia hili suala kwa maoni yao tofauti tofauti, akiwemo yule Mheshimiwa Msukuma yule bibi ya CCM pale.
ongeza, sema tu kwa ujasiri wala usio na nalifanyaje?
Unalichukuliaje suala hili?
Kazitoa kwa spika. Basi utapata majibu kwa spika.
Labda Mheshimiwa Samani, na hili swali vipi la Agnes Masogange kuhusishwa na wewe kwamba umetajwa katika mitandao kwamba umekuwa kuhusishwa kwamba Paul Makonda yupo karibu sana na Agnes Masogange ndio maana hatajwi. Pengine ungetuambia leo katika hadhara hii pakoje hapo kati ya Agnes Masogange na wewe?
Humtaji mtu tu kwa kuhusishwa na familia na fulani. Na ndio maana polisi wanaendelea na uchunguzi.
Watakapokamilisha, nimewaambia kwenye haya mapambano sasa tumeingia phase ya pili, mtasikia mitikisiko inavyo, na mimi bahati nzuri nao kifua cha kutosha tu cha kuhimili mikiki yote. Yaani hilo sina shida nao, kwa sababu lengo la kwangu mimi ni kuhakikisha Dar es Salaam inabaki kuwa salama. Kwa hiyo mikiki mingine hii inaniongezea tu nguvu. Nimesema mwanzo pale, nilikuwa nawaandaa muelewe ya kwamba vita hii ikianza ni kama vile umeamua kumwagia mafuta ya taa kwenye shimo. Utaona kila aina ya nyoka anatokeza. Mwingine ukufikiri kabisa kama ni nyoka aliyejificha kwenye pango, lakini huyo naye na kila akitokeza mimi nawagonga. Na ndio maana tunazidi kusonga mbele. Focus yetu ni kuondoa madawa ya kulevya kwenye mkoa wetu. Hizi zingine hizi ni rasharasha tu. Na ndio maana nimesema haya mengine yanaendelea, kama mtu ana ushahidi anatupa taarifa, sio ya kwenye mitandao. Wewe umekamatwa unaanza kueleza kitu kingine. Kwanza ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi kutoa hizo taarifa? Na kwa sababu tuko na wewe pale, tuambie tu fulani ni muhusika. Tumekamata watu zaidi ya 120 kupitia taarifa tulizozipata kati ya wale watu waliofika pale kituo cha nini cha polisi. Sasa wewe umeshindwaje kumtaja naye akafatwa? Swali jingine.
Jingine mheshimiwa, ni kwamba tumeona bungeni kuna ushahidi mbalimbali zinatolewa, wanasema wanajuana, watatajana, lakini mpaka muda huu bado hatujajua hatua gani zitachukuliwa kwa wale ambao wamesema wanajuana wenyewe kwa wenyewe.
Jamani, mimi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Bendera yangu haivuki kwenda Bagamoyo, haivuki kwenda Chalinze. Huku kwingine huku nikishafika tu pale Mbagala kule mwisho kwenda Kongo wapi naishia kule. Kwa mimi naongelea mipaka yangu hii, pale ambapo utawala wangu unapoishia. Hao walioko kule zingine ni mbwembwe tu. Unajua mle wakati mwingine huwa wanachoka wanasinzia. Sasa lazima muwe na watu ambao kidogo akili zao zinawasaidia kuamka na kucheka na kufurahi, maisha yanaendelea. Kuna swali jingine?
Kuna swali hapo mheshimiwa.
Ndio.
Asante. Napenda kufahamu mfumo ambao mnatumia pia mwingine wa kutajwa majina, kwa sababu hilo jina la Agnes Masogange limetajwa kwa mitandao mingi na watu wengi wamezungumza. Pengine likitajwa kwa namna hiyo huwezi ukalifuatilia ama na yeye aweze kaitwa kwa sababu ya kuulizwa.
Ukitaja jina kwanza unajua unaweza ukawa unaingia kama vile unajitahidi kuhama. Hebu wewe kama una taarifa za mtandao sahihi, tuambie tu. Na ndio maana nimesema tunapokea kwa wenye viti wa mitaa, tunapokea wapi? Wewe kama una taarifa sahihi wewe tuambie. Lakini sio taarifa, yani usiibue taarifa kwa sababu wewe una jambo la kujibu, ukaibua taarifa nyingine tena kwa mfumo ambao sio rasmi. Na nimewaeleza hapa, ukiwa kwenye mahabusu, ukiwa popote pale chini ya usimamizi, hata simu huruhusiwi kuwa nayo. Kwa bado vyombo vya ulinzi wa usalama vinaendelea kucheki pia utaratibu gani uliotumika wa mtu kujirekodi na kuanza kutoa matangazo wakati uko sehemu sahihi ya kutoa hizo nini, hizo taarifa. Kuna jingine katika hapo? Asante. Niona mkono hapa.
Mheshimiwa, mimi
Naomba muulize tu mlizike kwa sababu
nilikuwa nahitaji kujua awamu ya pili ina orodha ya majina mangapi na
sawa.
utaratibu wa kuwapokea kule Central kwa vipi, maana kwamba wengi.
Sasa taratibu. Angoja basi siku akikuweka utauona tu wote. Mwingine. Chap chap afu tunamalizia dadangu hapa eh.
Yeah,
Utafuata dada huko.
Mheshimiwa, kuna sadikika kwamba rais wa awamu ya iliyopita inasadikika kwamba kulikuwa kuna majina ambayo orodha aliyokuwa nayo. Unazungumziaje kuhusiana na hiyo orodha?
Basi mbaya mimi nimekabidhiwa mkoa. Kaka yangu mzee wangu Meki Sadiki alinipa handing note za mkoa wa Dar es Salaam. Siuende tu kwa ngazi hiyo kwamba kama kuna hicho kitu nenda kule kaulize. Dadangu niona mkono.
Ndio, asante. Umeyataja hayo maeneo ambayo yanatumika katika kuingizia madawa nchini, lakini sijasikia ukisema labda mkakati gani ambao sasa